Baada ya kuamuriwa kulipa zaidi ya milioni 290 na kitengo cha usuluhishi ya migogoro ya shirikisho la mpira wa miguu ya kimataifa FIFA kwa kukiuka utaratibu wa usajili, winga Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, uongozi wa Simba umesema wanajadili adhabu hiyo na kutolea uamuzi kwa siku za hivi karibuni, ambako inaelezwa mbali na kutozwa faini hiyo, Simba pia inakabiliwa na adhabu ya kuzuiwa na kusajili wachezaji wapya msimu miwili endapo atashindwa kulipa fedha hizo ndani ya siku 45 kuanzia Novemba 24, ambako mwaka huu na rungu hilo pia litamwangukia Kichuya ambaye atafungiwa miezi 6 kutokucheza kwa ukiukwaji wa usajili. Simba ilimuuza Kichuya mwaka 2019 kwa mkataba wa miaka 4 na nusu kabla ya Pako, na mara baada ya mchezaji huyo pia kuwasili Misri alikosa nafasi katika klabu hiyo. Uongozi wa Pako uliamua kumpeleka kwa mkopo NP ya nchini humo. NP walitumia Kichuya kwa msimu mmoja baadaye na kumrejesha Pako kwa mujibu wa makubaliano yao. Lakini mara baada ya Kichuya kurejea Pako mwanzoni mwa mwaka huu hakuweza kupata nafasi ya klabu hiyo ambako ilipanga kumpeleka klabu nyingine, jambo ambalo mchezaji huyo alikataa na kurejea nchini aliposajiliwa na Simba tena bila ridhaa ya Pako. Akizungumza, makamu mwenyekiti wa Simba Mwina Kadiguda alikiri kupokea barua hiyo na wamepanga pia kukutana ili kujadili na baadaye kulitolea uamuzi. Kadiguda amesema swala hilo ni nyeti kwani lina masuala ya kisheria na watashirikisha pia wadau mbalimbali ili kuweza kupata uamuzi sahihi. Lakini anasema tunajadili swala hili kwenye bodi yetu kwani kufungiwa misimu miwili kwa kukosa kulipa fedha hizo ni pigo. Kutokana na unyetu wa swala lenyewe, lazima tuwakutanishe wataalamu mbalimbali ili kuweza kufikia maamuzi, alisema Kadiguda, ambaye amesema kama watafikia uamuzi wa kukata rufaa watafanya hivyo kwa kutumia vigezo ambavyo wataona vitawapa nafasi ya kushinda rufaa yao. Kadiguda ambaye pia alifafanua kuwa klabu yao itakutana na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF na wadau wengine ili kuona sakata hilo linatatuliwa kwa njia iliyo bora zaidi. Msemaji wa Namungo Football Club Kindamba Namlia alikiri kupokea barua hiyo na kusema kwamba watatafuta ushauri wa kisheria ili kupata jibu sahihi, kwani klabu yao itaadhibiwa kutokana na makosa ya klabu nyingine. Sisi tumemsajili kama mchezaji huru na kwa kumtumia katika mechi za ligi na mashindano ya kimataifa hautakuwa tatizo katika usajili na ndio maana tumepata leseni zote, amesema Kindamba, ambaye katika mahojiano ya kipindi cha michezo ya Radio Wasafi alisema kwamba vile yeye ndiye anayeshughulikia suala hilo la uhamisho wa wachezaji kupitia mitandao, nazungumzia TMS, alipata barua hiyo ya FIFA. Katibu mkuu wa zamani wa TFF ambaye ni Angetile Osiah, ambaye pia alisema sakata hilo linaacha maswali mengi kuliko majibu. Ikumbukwe kuwa klabu ya zamani ya Kichuya ilishatahadharisha kuwa mchezaji huyo asisajiliwe na timu yeyote hadi swala lake litakapoisha, na walishapeleka hilo jambo kwenye kamati ya usuluhishi ya FIFA. Sasa swali ni je, hapa nchini TFF walitumia nyaraka gani kumpitisha usajili wa Kichuya kuchezea Simba wakati timu yake ya Misri ilishasema asisajiliwe hadi watakapomalizana naye? Alihoji. Amesema jambo hilo linafanya waamini kuwa kuna tatizo kubwa kwa mtu anayeshughulikia swala la TMS pale TFF. Mwenyekiti wa zamani wa BMT Kanali mstaafu Idi Kipingu amesema mambo hayo yanatokea kwa sababu ya baadhi ya watu kutokufuata taratibu wanazosimamia za usajili wa TFF, hawako makini. Haya mambo ya usajili yana utaratibu zake, kama taratibu hizo au miongozo haikufuatwa ndiyo haya majanga yanatokea. Kwa mimi, watu wanaosimamia masuala ya usajili wasiwe makini, maana jambo hili linaonyesha kabisa kuwa kuna mtu anayesimamia usajili ndani ya TFF huwa hakuwa makini, alisema Kipingu, ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa anajaribu naye kueleza kwenye swala hili. Lakini pia wakati mjadala huo ukiendelea, wakizungumza kiongozi wa Namungo, lakini pia akazungumza Kadiguda ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa anayekabayana naye kuhusiana na upande wa Simba. Na sakata la Kichuya na Simba, tetesi ambazo nimezipata kutoka nchini Misri. Simba ilikuwa ni tarehe 9 Januari 2020 iliandika barua kwa Pako Football Club kuomba mkopo wa Kichuya kwa miezi 6. Pako Football Club waligoma kutoa ITC wakitaka Kichuya atimize baadhi ya matakwa ya kimkataba. Simba Sports Club kupitia TFF wakaomba FIFA wawape ITC, wakapewa ITC namba 2664. Kichuya akavunja mkataba Na Paco Football Club, hivyo Kichuya alipaswa kuwalipa Paco. Mara baada ya Kichuya kushindwa kulipa deni kwa wakati, 29 Juli FIFA wakatuma barua TFF kuomba anwani za Simba na Kichuya. Taarifa ziliwafikia meneja wa TMS wa Simba ndugu Seleman na CEO wa klabu hiyo kipindi hicho na Mzumba Senzo Mbatha kuhusu wito huo. Mwezi Agasti Simba wakatumiwa barua kuhusu shtaka la Kichuya na Paco. Ni muda mchache baada ya Senzo kuachia kazi Simba, tetesi zinasema hiyo barua haikujibiwa. FIFA wakaamua kuendelea na kesi bila uwepo wa Simba au Kichuya, na kesi ikaamuliwa Simba kulipa faini hiyo. Inawezekana kabisa hili jambo labda lingeisha kama pande zote wangekaa chini na kuyamaliza. Sasa kumbe sakata hili kipindi hicho cha Senzo, manake Senzo hakujibu, ama ndio kipindi ambacho kama unakumbuka mwezi Agasti ndio kipindi ambacho Senzo alitangaza kuweza kujiuzulu pale Simba na kujiunga na Yanga. Kwa hiyo hiyo barua wakati anaipokea haikujibiwa na hivyo ilibaki haido ama kuweza kubaki hewani bila majawabu. Kwa hiyo kama ingejibiwa au kupata majawabu kipindi hicho cha CEO Senzo, manake tayari kungekuwepo na swala hili lingesha. Kwa hiyo kesi iliendelea bila kuwa na pande yoyote ya Simba au Kichuya, na mwisho wa siku ndo haya yaliyoamuliwa. Lakini mwendelezo mzima uko hapa.
Kwa taratibu zetu sisi, mtendaji mkuu wa Simba hili kama akilipata atalifikisha kwenye bodi.
Ndio.
Halafu bodi italidadavua, halafu itajua nini kitakachofanya, yani itatoa maamuzi, na itatoka maamuzi basi tutawafahamisha wanachama wetu kama lipo, manake kama navyosema, na likiwepo basi CEO akilipata atatuletea sisi viongozi wenzake kwenye ngazi inayofuata, maana bodi. Na kwa utaratibu wetu sasa bodi ndio inaweza kuwa na maamuzi yanayohusu klabu, sio mtu mmoja mmoja.
Ndio. Ndio, bodi italitazama hili jambo, mfanyeje, mlikabili vipi?
Kwa hiyo Ya. Kwa sababu atatuletea tutajadiliana, alafu tutaangalia nini cha kufanya.
Ndio.
Wakati mwingine mnaweza kuwa hamna makosa, mkawaelekeza FIFA, yani mkajieleza FIFA, alafu wakaona jinsi ya kureview, yani ya kurudia maamuzi yao. Huwa hayo mambo yapo kwenye mpira kwa uzoefu wangu, kwamba pengine umeangushiwa dhahama ambayo sio ya kwako, na unapotoa maelezo ya kina, yule aliyotoa adhabu aka review, yani akairudia upya ile adhabu. Hayo yote yapo kwenye mpira kwa uzoefu wangu mimi. Kwa hiyo hebu tuwe wavumilivu. Sheikh Kitenge, Barbara Gonzalez yo wetu yuko makini, ataleta kwenye bodi, alafu tutajadili kwa pamoja. Tuna vichwa 17 pale ambavyo vyote vinafanya kazi vizuri, haliwezi kukosekana jibu la msingi kwa manufaa ya Simba Sports Club. Hiyo ndio naweza kukuambia, lakini vinginevyo mimi naipata taarifa kutoka kwako Sheikh Kitenge.
Na leo mnacheza ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Polisi. Mikakati yenu ikoje? Maana mnarejea kwenye ligi sasa baada ya kutoka michuano ya kimataifa.
Unajua Maulidi, mimi napenda tu niwaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla, maana huu mpira kimsingi ni wa Watanzania. Sisi ni viongozi tumekasimiwa madaraka tu ya kuongoza aidha kwenye klabu na wengine wamepewa madaraka, yani wamekasimiwa kwenye mashirikisho na vyama vya mikoa na wilaya na kadhalika. Niwaambie tu Watanzania, ubingwa mara 4 ni wa Simba Sports Club, hakuna jinsi.
Yaani hakuna wa kuwazuia.
Sioni kwa ubingwa wa mara ya 4, sioni nani anatuzuia kuchukua. Hawa waliokwenda wanaongoza ndio utaratibu wa ligi. Mwenye nyumba anapokuwa hayupo unaweza ukashika hati kwa muda ya nyumba, alafu ukifika mwenye nyumba anamrudishia hati yake.
Kwa hiyo mtarudishiwa nyinyi hati yenu hiyo.
Hati ni obvious. Sasa mwenye nyumba unakosaje kumrudishia hati?
Lakini wakati mwingine unaweza ukakaa ukasema mwenye nyumba utarudishiwa hati, ukajikuta dakika za lala salama na mambo yamebadilika.
Kubadilika yapo, hayo ndio maisha yalivyo, lakini nina hakika Simba itakuwa bingwa mara 4, na tunahitaji kwanza nguvu nyingi kuziweka kwenye Champions League. Unajua Maulidi Kitenge, nikwambie sisi wa Tanzania tuna kasumba moja, lakini sasa sisi Simba tunataka kwenda tofauti na utaratibu wa miaka nenda rudi wa Kitanzania. Maana yake una concentrate kwenye ligi ili uweze kuenda kucheza kwenye michuano ya Afrika, si ndio?
Ndio.
Sasa uko kwenye michuano ya Afrika unataka tena Concentrate kwenye ligi badala ya kuconcentrate kwenye michuano ya Afrika. Unajua hii sisi tumeridhika kuwa tunaishia vichochoroni, yani kwa maana ya raundi ya awali, raundi ya kwanza. Kwa nini tuishie huko? Wale wenzetu wana nini, sisi tuna nini? Wanachoweza ni kitu gani, sisi tushinde kitu gani? Kwa hiyo malengo yetu sisi, last time tulitolewa na UD Songo, lakini kabla ya UD Songo tulifika robo finali. Tulipata uzoefu wa kutosha na kutolewa na UD Songo tumejifunza. Kwa hiyo this time tunataka walau, yani tukishindwa kabisa tukasimamie nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo concentration yetu kubwa itakuwa huko. Haiwezekani unakwenda chuo kikuu halafu unarudisha concentration darasa la saba, inakuwa akili yako kidogo ina mashaka.
Msimu uliopita pia mlitaka kwenda hivyo hivyo, lakini safari ikazimwa na UD Songo.
Na ndio maana nimekwambia tumejifunza kitu, kwa sababu ukiwaangalia wa Nigeria wa Plateau ni timu ambayo kiukweli kwa sisi wenye uzoefu, na niliwaambia waandishi wa habari, si timu ya kubeza, ni timu ambayo unatakiwa ukutane nayo aidha kwenye makundi, robo finali na nusu finali, kwa sababu wa Nigeria wanaojua mpira, na licha ya kujua mpira wanajua faida ya mpira na wanajua thamani ya mpira. Sisi bado hatujajua thamani ya mpira na faida ya mpira. Sisi tunaona ni mchezo tu kama michezo mingine, lakini ndio maana nakwambia unakwenda kucheza Champions League lakini concentration yako iko kwenye ligi. Azibu sasa kuqualify kwenye ligi ya Tanzania, Champions League is useless. Ndio Watanzania tulivyo. Mtu mwingine unamkuta mshabiki wa Simba au Yanga anakuambia Champions League ya nini bwana? Sisi tunataka kumfunga Kagera, tunataka kumfunga Yanga. Baada ya kumfunga Yanga, what next? Mazembe achukue ubingwa, Wydad Casablanca achukue ubingwa, Al Ahly achukue ubingwa, Raja achukue ubingwa, Mamelodi achukue ubingwa, basi.